Ndio, Masau Bwire, umekuwa miongoni mwa mwakilishi wa vilabu vingine na kombe limetangazwa rasmi, limetambulishwa rasmi hapa ukiwepo. Yapi maoni yako?
Ya, mimi kwanza ni washukuru bodi ya ligi TFF, wadhamini wetu NBC, Azam, TBC kwa namna ambavyo udhamini wao umeleta heshima, hadhi na ligi yetu kuonekana kuwa bora, pengine niseme duniani, sababu ligi tulionayo kwa sasa ni ligi yenye ushindani, ligi ambayo imeonekana kuwa ya viwango. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia kwa tukio hili la leo ni tukio ambalo linaonesha kweli kwamba sasa hivi ligi yetu imekuwa. Ligi yetu imekuwa tofauti na maeneo mengine. Ni ligi bora, ligi ya kupigiwa mfano na mataifa mengine. Zawadi ambazo zimetangazwa hapa watakazokwenda kuzipata washindi, kuanzia mshindi wa kwanza milioni 600, haikuwahi kutokea, mpaka timu inayoshuka milioni 10, haikuwahi kutokea. Timu imeshuka inaondoka na kitita cha milioni 10, ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo hii yote inaongeza hamasa, inaongeza ushindani, inaongeza ubora na thamani ya ligi msimu kwa msimu. Na kama mambo yataendelea kuwa hivi, nina imani kwamba Tanzania tutafika mbali sana katika masuala haya ya soka. Lakini jambo jingine ambalo ni la kumshukuru Mungu pia ni namna ambavyo klabu zimeweza kuwa katika ushindani. Ligi yetu msimu huu imekuwa katika ushindani mkubwa, na ndio sababu mpaka sasa tuko mzunguko wa 26, tumebakisha mechi 4, hatujajua bingwa ni nani, hatujajua timu zile 4 ambazo zitashiriki mashindano ya kimataifa, 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Lakini pia hatujajua ni akina nani wako kwenye kundi hili la 10 bora. Bado hatujajua zile timu 2 zitakazocheza playoff, na bado hatujajua ni nani atakayeshuka daraja. Bado mechi 4, kitu ambacho hakikuwahi kutokea katika historia ya ligi yoyote ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa kweli linaonesha kwamba ligi yetu sasa imekuwa bora, imekuwa imara na ni ligi yenye thamani kubwa. Kikubwa ambacho sisi tunapenda kushauri ni yale mapungufu ambayo yamekuwa yakijitokeza, yale ambayo yamekuwa yakilalamikiwa. Kila mmoja katika eneo lake ahakikishe kwamba anawajibika, anasimamia yale anayopaswa kuyasimamia kikamilifu kwa mujibu wa sheria inavyomtaka ayasimamie, ili kutokana na ushindani huu, kutokana na mazuri haya, zawadi hizi zinazotolewa, kila mmoja apate kile alichostahili. Bingwa akipatikana kweli, kila mmoja aseme huyu ni bingwa, amepatikana kutokana na uwezo wake. Ukishuka daraja, ukiri mwenyewe kwa kinywa chako kwamba nimeshuka daraja kwa sababu uwezo wangu ulikuwa mdogo kuliko wale ambao wao wamesalia katika ligi. Haya yote yakiendelea na yakafanyika kwa ustadi kwa kiasi kikubwa, nina imani kwamba ligi yetu itaendelea kuwa bora mwaka hadi mwaka.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.